Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amefunga maonyesho 46 ya biashara kimataifa ambayo yamefanyika kwa siku 16. Akiwa mgeni rasmi wa sherehe hizi, anaanza kwa kutembelea mabanda ya bidhaa mbalimbali.
Mifumo ya malipo, mifumo yote ya malipo iwe madhubuti na inarahisisha ulipaji wa malipo inapotokea mtu anataka kufanya miamala kati ya nchi na nchi.
Malighafi ni ngumu kupata. Malighafi inaweza ikawepo lakini haiko kwenye kiwango. Lakini pia unakuta inauzwa kutoka nje kiholela.
Katika sherehe za kufunga maonyesho haya, Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango anatoa maagizo kadha wa kadha.
Ni fundisho muhimu kutokana na janga la Uviko 19 ni kwamba wafanya biashara na wajasiriamali wetu ni lazima watafakari upya namna ya kuendesha biashara zao, namna ya kuziimarisha, lakini pia lazima kuwa wabunifu zaidi ili kuweza kuendana na changamoto za kiuchumi zinazotokana na majanga mbalimbali ikiwemo magonjwa ya mlipuko au moto. Ujasiri na kutokata tamaa ndiyo siri ya mafanikio katika biashara na ujasiriamali.
Anasema katika matembezi yake amewasikiliza wafanyabiashara hawa ambao wamemweleza changamoto zao.
Na bila shaka wizara na TanTrade nanyi pia mmepokea ushauri na maoni kama ulivyoeleza Mheshimiwa Waziri, ambayo naamini mtakwenda kuyafanyia kazi. Lakini napenda nirejee mambo machache. Kwanza, inaonekana wazi bado tuna changamoto ya masoko, na hii nazitaka wizara zote upande wa bara na Zanzibar kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kuweka nguvu zaidi katika kutanzua tatizo la masoko kwa bidhaa za Tanzania. Lakini la pili ni upatikanaji wa vifungashio vyenye ubora. Wengi niliopita huko wanalalamikia sana vifungashio, bei yake kubwa, lakini pia havipatikani na ubora vile vile. Lakini pia niliona kuna changamoto ya elimu ya biashara inahitajika sana, ikiwemo vyanzo mbalimbali vya mitaji. Lakini pia kuna changamoto ya malighafi katika baadhi ya biashara ambazo wananchi wetu wanafanya, ikiwemo biashara ya batiki, lakini pia hata upande wa mafuta. Kwa sasa naomba sasa nitamke rasmi kuwa maonesho ya 46 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam kwa mwaka 2022 sasa yamefungwa rasmi. Mungu ibariki Tanzania.
Waziri mwenye dhamana viwanda, biashara na uwekezaji akatoa ahadi ya wizara.
Tunaendelea kukuahidi kama wizara tutaendelea na jitihada hizi za kusimamia sera, sheria na kanuni mbalimbali za kuimarisha uwekezaji, viwanda na biashara nchini ili ziendane na mazingira ya sasa, ikiwa ni pamoja na kujumuisha vipaumbele vilivyoainishwa katika mpango wa maendeleo wa taifa wa tatu. Hatua hii itasaidia sana kufanyia kazi mapungufu yote ambayo yapo sasa wanayokutana nayo wafanyabiashara na wawekezaji wetu, ili tuweze kukidhi mahitaji yanayotokana na mabadiliko mbalimbali ya kiuchumi na teknolojia duniani.
Naye mkurugenzi mkuu wa TanTrade Latifa Khamis akataja mafanikio ya maonyesho hayo ya kimataifa ya biashara Sabasaba.
Katika maonyesho haya tumepata mafanikio mbalimbali ikiwemo ongezeko la ushiriki kutoka kampuni 3200 mwaka 2021 na kufikia kampuni 3425 mwaka huu, ambapo kati yake kampuni 3200 ni za washiriki wa ndani na kampuni 225 ni za washiriki wa kutoka nchi za nje, ambazo jumla ya nchi 23 zikiwemo Misri, China, India, Indonesia, Korea Kusini, Kenya, Rwanda, Ghana, Marekani, Pakistan, Burundi, Singapore, Vietnam, Uganda, Nigeria, Urusi, Falme za Kiarabu, Iran, Thailand, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Ujerumani, Botswana, Syria. Haya ni hakika mafanikio makubwa licha ya uwepo wa ugonjwa wa virusi ya Corona katika nchi nyingine unapoendelea, lakini tunaendelea, wametuunga mkono na tunaendelea kufanya kazi nao. Napenda kuhakikishia wewe pamoja na wadau wote wa sekta ya biashara kwa ujumla kuwa tutaendelea kusimamia vyema taasisi hii ili kuhakikisha sekta ya biashara nchini inaendelea kutoa mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Vile vile tutaendelea kusimamia na kuyaboresha zaidi maonyesho haya ili yawe na tija stahiki katika kupata masoko ya bidhaa na huduma mbalimbali hususan zile zinazozalishwa hapa nchini.
Katika maadhimisho haya, mikataba 19 imesainiwa ikiwa ni matokeo chanya ya mkutano wa wadau uliofanyika JNICC kuhusu masuala ya biashara, makubaliano ambayo yatazalisha ajira kwa Watanzania. Wapo washiriki waliopata tuzo kwa kufanya vizuri katika maonyesho haya wakiwemo Suma JKT, Pura, TANESCO na Property International Limited ambao nao wanataja sababu za ushindi huo.
Ushindi huu ni kutokana na teamwork, yani mahusiano mazuri na wafanyakazi, juhudi lakini na discipline ndio iliyosababisha ushindi huu, pia ubunifu. Sisi kama kampuni ushindi huu tunaamini haukuja bure. Ni kwa sababu tuko tayari, tumejipanga kwa ajili ya kupokea uwekezaji mkubwa ambao unakuja Tanzania kwenye area za viwanda. Sisi kama kampuni, ushindi huu uliokuja ni kwamba tayari tumepanga maeneo ya uwekezaji yenye takriban square mita 3,300,000 yaliyopo Kigamboni, kilomita 20 na bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo viwanda vimeshaanza pale na vingine vinakuja. Kwa hiyo tunaamini kwamba kutokana na juhudi za Mheshimiwa Rais katika kuzunguka kila kona ya nchi za wenzetu kutafuta wawekezaji, pia anahitaji kusaidiwa. Sasa sisi tumeamua kumsaidia Mheshimiwa Rais na kuisaidia nchi yetu kuhakikisha tunapanga maeneo makubwa ya uwekezaji ili wawekezaji wanapokuja wakute maeneo ya uwekezaji tayari yameshakaa vizuri.
Jeshi la Kujenga Taifa lina mikakati bora ndiyo iliyoliwezesha kuweza kupata huu ushindi wa mzalishaji bora katika bidhaa hapa nchini. Na katika eneo jingine ambalo Jeshi la Kujenga Taifa limefanya vizuri ni eneo la kilimo, mifugo pamoja na uvuvi. Pia tumeweza kupata ushindi, na siri kama nilivyosema ni weledi katika utendaji kazi na nidhamu, lakini pia na wataalam tulio nao ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Na ushindi mwingine wa pili ambao tumeupata ni katika bidhaa za samani. Kama tunavyojua sote, tuna kiwanda chetu cha Suma JKT cha Ng'ombe Furnitures ambacho kinatengeneza bidhaa za samani na kinafanya vizuri kabisa kama ambavyo mmeweza kuona katika maonesho haya. Kwa hiyo siri kubwa ya ushindi ambao tumeupata kama Jeshi la Kujenga Taifa, kama nilivyosema awali, ni nidhamu ya utendaji kazi, lakini uchapakazi, lakini na uhakika wa bidhaa ambazo Jeshi la Kujenga Taifa linazizalisha.
Ushindi huu sio tu kwa sababu ya muonekano wa banda letu, lakini ushindi huu una tafsiri kubwa sana kwamba huu ndo mwelekeo wa taasisi yetu katika eneo la nishati, kuboresha huduma, lakini pia kuwa na umeme wa uhakika kuanzia eneo la vyanzo vya umeme. Tuna bwawa kubwa Julius Nyerere ambalo liko kwenye matengenezo sasa hivi linatengenezwa, lakini pia tuna mifumo mingi ya kihuduma. Tuna mfumo wa Niconnect ambao mteja sasa hivi anaweza kupata huduma bila kufika ofisini. Tuna issue ya smart meter au mita janja. Kwa hiyo tuna maboresho mengi sana. Kwa hiyo ushindi huu una reflect kwamba huku ambako tupo ndiko ambako tunaelekea.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.